Majira ikiwa ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira Afrika ya Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV, tarehe ni 23 na mwezi ni wa 7 mwaka wa 2026. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki kutoka pande zote za dunia kuendelea kusikiliza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Kipindi ni Baraka 16 ambacho kinaletwa kwenu na mimi ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasu Marajabu Wakili Kabonga. Vita yazidi kupamba moto mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa kutoka maeneo ya Angole na sehemu zingine zaweza kukanushwa na shirika la baraza la vijana kutoka ndani ya kitongoji cha Itombwe. Na ukweli wa vita mpaka sasa hivi kuelekea Point Zero, nini ambacho kiko kinaendelea? Nangaa athibitisha kwamba wako tayari kuweza kumpa madaraka ya kuongoza AFC M23 Bwana Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila Kabange. Wizara ya Mambo ya Ndani yafanya mazungumzo ya kutafakari jinsi serikali itachukua tena udhibiti wa nchi yote, integrite territoriale, kuweza kudhibiti maeneo yote ya nchi, na hilo litafanyika muda si mrefu, huku wananchi wakihitajika kuweza kuwa watulivu na kuendelea kuiombea serikali. Maeneo ya Ngwaba, watu 16 wafariki baada ya kuuliwa na magaidi wa ADF huko mkoani Kivu ya Kaskazini pamoja na mkoa wa Ituri. Matangazo haya pia unasikiza kupitia Mutula FM kutoka maeneo ya Shabunda, na vilevile usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Na ili kwa kwanza kupata habari zetu kila siku, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. So karibuni sana, tuungane wote kwa pamoja. Nichukue nafasi hii pia kuweza kuwatakieni wote ndugu jamaa na marafiki heri ya siku ya leo. Leo tuko Alhamisi, mchana mwema na jioni njema kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na sisi. Natoa salamu kwa wote kutoka pande zote za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia kutoka pande zote za dunia. Tuanze na swala la vita ambalo liko naendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wengi kutoka pande zote mmekuwa mkiwa na wasiwasi sana kuhusiana na hali ya vita baada ya kupata taarifa zisizokuwa rasmi kutoka vitengo mbalimbali, huku watu pia wakibainishiwa na kuambiwa hili na lile, lakini yote hayo utakwenda kujua ujiste nini ambacho kiko kinaendelea hapa hapa Baraka1 TV. Na mimi sitakuwa mchoyo wa fadhila, ni kupeleke tu katika mazingira ambayo yametokea huko maeneo ya uwanja wa vita zaidi sana Point Zero pamoja na Angole, Tubuki pamoja na Kilumbi Alombe. So jamani, nini ambacho kilitokea huko? Nafikiri nilikuwa niko nawaambia mashambulizi, mapigano yaliripotiwa kuanzia siku ya tarehe 20. Ndio mashambulizi yalianza. Leo tuko tarehe 23. Tarehe 20 kwenda tarehe 21, mambo yalikuwa yako ni moto kweli, pande zote mbili, vuta ni kuvute, na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako determine kuweza kuchukua udhibiti wote wa Point Zero. M23 wako determine kuweza kuendelea ku maintainer nao pia udhibiti wote wa Point Zero. M23 wako na njama zao ambazo wanataka kuzitumikisha ili kuweza kushuka zaidi na kuchukua maeneo ya tarafa ya Fizi. Lakini kitu ambacho mnatakiwa kujua hapa ni kwamba M23 haiwezi kusema ishuke Lweba, ishuke Lusenda, selogisi maneno yenye mko mnasikia sikia watu kusema kwamba M23 imeshuka tayari ipo karibia kuingia Lusenda, na ikishakuwa Lusenda hapo deja ujue kwamba iko deja Baraka, iko deja Mboko, unaona, iko deja Makobola. Yaani tuseme hivyo kama ni Lusenda donc deja Mboko, deja Makobola, sababu haiwezekani kwamba M23 ikuwe iko Lusenda kisha FARDC wakuwe wako Sanza, wakuwe wako Nundu, wakuwe wako Mboko, wakuwe wako Swima, wakuwe wako Mnene na Makobola. Hilo swala liko na ukakasi mkubwa, na kitu ambacho mtajua ni kwamba katika hii milima ya hapa juu, milima ya Lweba, milima ya Lusenda ni milima yenye kuwa tofauti sana na milima nyingine, na uwezo ambao uko kule ni uwezo mwingine wa tofauti kabisa. M23 c'est vrai, baada ya mapigano ambayo yalifanyika, M23 walijaribu kuja kushambulia maeneo ya Tubuki pamoja na Kilumbi, sababu ni pembezoni mwa Angole. Pale wakishachukua deja itakuwa ni rahisi kuweza kufika Angole. Et c'est vrai, walifika yale maeneo wakafika mpaka Angole kwenyewe. Lakini ambacho kilikuja kufanyika baadaye ni kwamba waliweza kuondolewa pale kwa uwezo ambao sio wa kawaida. Unajua sasa hivi harakati zenye ziko zinafanyika ni harakati ambazo jeshi liko very serious na wako makini kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kudhibiti maeneo na pia wanaendelea kumtoa adui kote kwenye anapatikana. Licha ya yote yenye kuwa natokea, licha ya ushawishi ambao uko unafanyika ndani ya jeshi letu, lakini still bado tunakuwa tuko na imani na jeshi letu na wazalendo pamoja na kazi kubwa ambayo wako wanafanya. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mpaka sasa hivi kutoka kwenye uwanja wa vita taarifa zinasema leo hii Angole haiko mu mikono ya M23, ni kutokana na taarifa zinatoka kwenyewe kwenye uwanja wa vita. Otherwise kuwe kuna mabadiliko mengine, lakini kile ambacho mimi nakwambia ni kile ninachokuwa na uhakika nacho na uelewa nacho. Kwa hiyo ndugu zangu, endelee kuwa watulivu. Kuna tahadhari ambayo imetolewa, wanajeshi wa Rwanda wameonekana kwenye milorongo wakiwa maeneo ya milima ya Kashongo wakiwa wanaelekea Rubuga. Direction yao ikiwa kujaribu kuchukua pleni ya Ruzizi kwa kushukia Lemera ndani ya utawala wa Bafuliru. Kwa hiyo wazalendo wenye kuwa maeneo ya Kashongo, Rubuga, Lemera na FARDC mnatakiwa kuweza kujikusanya kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuzuia kile ambacho kiko kinajaribu kujitokeza katika hiyo milima ya uko. Swala la Corneille Nangaa. Nangaa anathibitisha na kuonyesha dunia kwamba wako tayari kuweza kumpokea Joseph Kabila na kumpatia uongozi wa Alliance Fleuve Congo, na huku pia akiendelea kuthibitisha kwamba Joseph Kabila alikuwa ni kiongozi mzuri na wao wana kila sababu ya kumkubali kama kiongozi mzuri. Hii ni kutokana na kauli za Corneille Nangaa katika interview yake ambayo ameifanya. Nafikiri nitaizungumzia kiundani zaidi. Ningali nakupa vichwa vya habari ili uwe unaelewa kile ambacho kinafanyika sasa hivi. Kumefanyika reflection jijini Kinshasa. Kabla kwanza ya kumaliza hii ya Nangaa, hii reflection ndio itakuja ku conclure hapa. Ni reflection ya kutafakari kwamba serikali imeweza kuwakusanyisha wadau na kutafakari ni nini ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kuchukua udhibiti wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali iko very very determined na mipangilio yenye imekwisha kukamatwa ni kwamba kwa hivi karibuni serikali inatakiwa iwe katika kila eneo kuvunja administration parallel, utawala mbili mbili, kwamba hapa kuko hawa na hapa kuko hawa. Ile inatakiwa kuweza kuvunjwa moja kwa moja ili serikali ichukue hatamu na udhibiti wa kila eneo ambalo wao wanatakiwa kulidhibiti. Hili limethibitishwa baada ya waziri wa mambo ya ndani kuweza kuwakusanya wadau mbalimbali ikiwemo pia viongozi wakuu wa jeshi la FARDC na kuzungumzia hili swala. Ni kitu cha muhimu na ni kitu chenye mkakati wa hali ya juu. Katika tarafa ya Beni, Jamhuri Kivu ya Kaskazini, kijiji cha Chinkundu, ndani ya kitongoji cha Munze, watu 16 wameuliwa maeneo ya Ngwaba, ni baada ya magaidi wa ADF NALU kuweza kuingia. Wazalendo walienda na wafuatilia NALU kwenye wanapita, kwa sababu wa sasa hivi wako wanaenda kujificha kwenye mapori ya Otwele na Bazwele. Wakishafanya mauaji huku sasa wanaanza kuwa poursuivre, nani direction yao inakuwa mwile mapori kubwa. Sasa vike ni pori kubwa, wazalendo wanakuwa hawawezi kuingia mle ndani kwa sababu hawana vifaa maalum vya kuweza kudetect nini ambacho kinaendelea. Uswate wanaenda jikuta wanaingia mu ambush, na hivyo inakuwa kuna hatari kubwa. Wako wanafanya wakishawafukuza hivyo, wanaenda wanafuata, wanakimbia. Wakifika tu kwenye mlango wa kile kipori, wao wakiingia na sisi tunabakia huku nje, kwa sababu kule ndani hujui nini ambacho kiko kinaendelea. Hii yote inahitaji force ya zaidi na udhibiti wa serikali. Ni sekomsi hii vita ya ADF serikali haiko hata inaishughulikia. Operation haziko zinafanyika zile ambazo zinahitajika kubwa, ni operation ndogo ndogo tu, wakishafika hivyo wanawapursue kidogo, baadaye vinaishia pale. Na ukija kuangalia wa ADF wenyewe wenye wako wanakuwa recruit sasa hivi ni watoto wadogo mno. Unaweza fikiria kwamba jina la ADF, ADF NALU, ADF MTN kwamba ni Waganda, wavre Waganda. Kumbe unakuja kukuta kuko ni watoto wa Kongo wenye waliingizwa mle ndani kwa ideolojia nyingine. Wako wanachukua watoto wadogo ambao hawakusoma. Na kama alisoma alishia swate darasa la 3, swate darasa la 4, swate la kwanza. Yaani mtu mwenye akili yake haijawa na mawazo makubwa ya kupambanua mambo na kuelewa nchi ujiste iko wapi, na hata pia anajikuta hajui movement ya ADF ni movement gani, ilianzia wapi na kwa nini iko. So wale vijana wadogo wadogo ndio wako wanakamatwa na wanaingizwa kwenye haya makundi, kisha wanaingizwa chuki na chachu ya kwenda wanafanya mauaji. Wako wanaambiwa kwamba kabila fulani kabila fulani ndio makabila mabaya ambayo wanatakiwa wakuwe wanayashughulikia. Sasa hii yote ni nini? Ni ile ambayo tunasema ushirikiano wa makomunote ni muhimu sana, lakini kama watashindwa kuwa na ushirikiano wa pamoja, basi athari bado itazidi kuwa kubwa, na hii itatuletea maafa makubwa siku ambazo ziko zinakuja. Kwa hiyo serikali inatakiwa ianzishe operesheni za ukweli kabisa dhidi ya ADF, lakini tofauti na hapo tutakuwa tuko tunacheza cheza na bila kuwa na mafanikio makubwa kwa hii kazi ya kuweza kumalizana na magaidi wa ADF NALU. Aya, sasa tugusie hili swala la Corneille Nangaa. Unaona ndugu yangu, Corneille Nangaa asitudanganye na wala pia hasiwadanganye. Kitendo cha kusema kwamba yeye anasouhaiter Joseph Kabila ndo aje kuongoza M23, pia anasikia nakwambia ke wanaongeaga na watu mbalimbali kutoka serikalini, anaongea na watu wa Union Sacrée, anaongea na watu walikuwa mkabine ya rais, anaongea na waopoza, anaongea na nani. Ile yote ni namna ya kujaribu kuyumbisha, ni namna ya kucheza na psikolojia za watu ndani ya presidence, kiasi kwamba mkuwe mko mnakaa mle ndani mkose kuaminiana. Kila mtu yuko anaangalia mwenzake, labda huyu ndio yuko na collaborate na M23, labda huyu ndio yuko natoa info kwa M23, labda huyu ndio M23. Mnajikuta kwamba mnakuwa mko mnatumika, lakini hamna confiance. Na usi iko najaribu kugagner spirit za watu wenye wako serikalini kwa ajili ya kuweza kurejoindre M23, na vile vile iko najaribu kuingiza chachu chuki kati ya upinzani non arme pamoja na serikali, ili serikali ielewe kwamba kumbe hawa wapinzani wako wanakutumika na M23. Inaenda kuwa ndio wapo, kuna baadhi ya wapinzani wenye wako wanatumika na M23 wapo, na pia kuna watu serikalini ambao wako wanatumika na M23 pia wapo, na pia kuna watu ndani ya M23 ambao wako wanatumika na serikali. Kwa hiyo ile kuespionane inakuwaga iko ni jambo la normal, lakini mfaso yenye alikuwa iko anazungumzia, alikuwa anaenda mfaso ya kutaka kusemer terreur na kusemer non confiance kati ya serikali pamoja na ma institution zake, kusema kwamba il aurait souhaité, kwamba angependa, yani anataka kufanya kama vile ni kitu kenye akiko kwamba angependa na anajisikia vizuri yeye atoke kwa présidence ya M23 ili achukue Kabila. C'est ça le plan. Plan yao ni kwamba sio baada ya hapa hizi vurugu itafika wakati Kabila tu atajitokeza yeye peke na kuchukua commande ya M23 kwa sababu yeye ndiye M23 mwenyewe. Sasa nini kingine kinamzuia hapa saizi? Sasa kenye kinamzuia yeye, anaamini kwamba kuko bakongole wenye bado mpaka saizi hawajaamini kama Kabila iko M23. Kumbuka M23 ni kikundi cha wahalifu cha mauaji na kimesababisha mauaji mengi, na M23 iko sanctionné na Nations Unies. M23, Twirwaneho, Sematama pamoja na yeye mwenyewe Corneille Nangaa wako déjà sanctionné na Nations Unies. Sasa Kabila saizi akijitokeza saizi aseme yeye ndiye bosi wa M23, directement kila Congolais wa bonne qualité, sawa, na ule mwenye alikuwa bado hajaamini, kwa sababu huko ambako hadi leo wenyewe hawajaamini, na mwenye alikuwa haamini ndo atasema kumbe ndo hivi, na déjà hata ile 2% yenye alikuwa anabakia nayo kwa baadhi ya Wakongole ndo itapita inapotea kabisa. Sasa iko na kuwa na tahadhari sana kwa ile, yani tahadhari kwamba nikisema nijitokeze mimi mwenyewe hapa sasa hivi, ina maana anapoteza sasa ile credibility kidogo yenye ilikuwa inabakia. Lakini pia kujitokeza kwake nako ndiyo kutafanya sasa yeye kuona hapa sina tena cha kupoteza, je m'en fous, kenye kitakuwa kikue, wenyewe watakubali wakubali, na wenyewe watakataa wakatae, sisi tunakwenda kukata. Ndio pale sasa itakuja ile balkanisation. Ukiona tu Kabila anaji autoproclamer kwamba sio kuji autoproclamer, anakuwa proclame kwamba yeye ndiye anachukua sasa uongozi wa AFC M23, sawa. Wakati atasema hivyo kwamba anachukua sasa uongozi wa AFC M23, ujue ndo wakati yenye watatoa déclaration ya kusema à partir ya leo Nord Kivu na Sud Kivu hazitakuwa tena contrôlé na Kinshasa, na kwa tunamaanisha Nord Kivu na Sud Kivu tunatengeneza fédéralisme, Nord Kivu na Sud Kivu tunaisudanize, Nord Kivu na Sud Kivu inakuwa nchi yetu sisi wenyewe na tunaipangilia mipangilio yetu sisi wenyewe. Ndo hapo kwenye utaona Kabila sasa anajitokeza hadharani. Hicho ndio ambacho kiko kinasababisha. Ili kufikia kwa hiyo hatua ni hatua ya mwisho kabisa. Donc washajaribu mbinu zao zote zinashindikana, wametumia hivi na hivi, kimeshindikana, ndo atakuja sasa kujitokeza kwa ajili ya kuzungumza hilo swala. Lakini kwa sasa hivi hawezi, kwa sababu bado kuna matumaini, wana matumaini kwamba wanaweza kufanya utofauti na wanaweza kuconvaincre, waendelee kuconvaincre Wakongole kwamba Kabila ni mtu mwema, ni mzuri, ona ona yote ambayo mmesikia kwa ajili yake ni ya kumsemea tu uongo, lakini ni type wa bien, iko na vision juu ya Kongo. Sasa ukija kuangalia huyu mtu mwenye iko nataka kwamba arudie madarakani atawale nchi, alitawala nchi miaka mingapi na alifanya nini? Bajeti ambayo aliacha ndani ya nchi hii kwa miaka 20 ni bajeti ya 4 millions, 4 milliards. 4 milliards. Bajeti ambayo tuko nayo sasa hivi ya miaka 7 ya Felix tuko mu 20 milliards. Sawa? Miaka 7 tuko mu 20 milliards. Sasa tukitia miaka 14 deja tutakuta tuko mu 40 50 milliards. Uone kama amefanya kazi kubwa maradufu kuliko mtu ambaye ametawala nchi kwa muda mrefu. Kisha tena ndo huyo huyo Anataka kuja kuonesha kwamba anaweza kutawala nchi na kufanya nchi iwe nzuri zaidi. Hebu tuulize, ni kitu gani ambacho atakuwa alisahau kukitengeneza wakati yeye anatawala? Miradi yote yenye inahitajika ndani ya nchi hii kutengenezwa, alisema na akasema yuko tayari kuitengeneza, lakini walishindwa kuitengeneza. Anakuja kuambia alikosa watu 15 proche collaborateur, watu 15. Kisha tena unajikuta mtu sasa vile Néhémie Mwilanya mwenye Kabila ashamwambia ke yeye haiko vrai collaborateur mais c'est un faux collaborateur, ni mtu wa hovyo kabisa, iko na mdefendre aseme Kabila alifanya erreur mbili kubwa za kuweza kusaidia pouvoir kwa chef de l'etat actuel. Bon, alifaire confiance akashindwa, alikuwa anataka kuchanger mentalité ya peuple congolais. Atachanger mentalité ya Congolais kuwa vipi? Unaona kama Congolais leo iko mwi misère, ni Kabila na clique yake ndio walitia wa Congolais mwi misère. Ile kusema seme liberté d'expression haiko liberté, ile iko libertinage. Wanaweza chia watu muda temps ya kuwa wako wana lalama lalama ovyo ovyo, watu wakuwe wajifunze kuwa na tukanana. Ukiangalia Kongo sasa hivi ni moja kati ya nchi za Afrika zenye kutukana viongozi, kutukanana, kuchamba, kufanya upuuzi. Ni nchi yenye inaendelea kweli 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 sekta. So ile walitengeneza juu ya kupumbaza Bakongole, huku wakiwa wako naachia njia ya pillage systematique ya maresources, madetournement zenye hazina hata mfano. Ni Kongo tu, ni Kongo ndo unakutaka ba generaux ba colonel ya Kongo biko na machantier za ajabu. Unakuta generali iko najenga building, ni Mkongo tu. Unakuta generali iko na macarré minier, generali Mkongo iko na macarré minier, generali Mkongo iko naingiza makontenele ya magari. Donc anakuwa ni businessman. Basoda ya Kongo ba businessman. Na hiyo yote ni nini? Ni utawala wa Kabila ndo walitengeneza vile. Batango 4 biko na exploiter mabua miti kutoka mu forêt equatoriale kwenda kuzisha Canada na sehemu zingine, biko na exploiter maminerais, biko na macarré minier, ba généraux ya Kabila. Ile yote waliweka juu ya nini? Juu ya kwamba wakati unafungulia mbwa kisha unatupa minofu sehemu mbalimbali, kila mbwa atakuwa busy na mnofu wake, na wewe unaweza kupita vizuri, hakuna mwenye atakusumbua. Ndio ile yenye walifanya. Hauta contrôler mtu mzigo, lakini utampa mtu pesa na nakuacha upite. Tokea utawala uliopita ndio ilikuwa ni hivyo hivyo. Utafika ku barrière unaambiwa 1000 francs. Ukishatoa ile 1000 francs, haijalishi uko na nini, utapita tu. Unaona? Lakini hii yote ilifanywa makusudi kwa ajili ya kuweza kutuzubaisha. Et voilà, leo peuple congolais iko distrait wa hali ya juu. Kisha mwenye alifanya hii yote tukue distrait ndo iko nateka tena aweze kurudi aje tena atuongoze. Eske tutakubali kuongozwa na mtu kama huyo? Eske wote waliotumika na regime iliyopita mkiwasikiliza wako na akili timamu kwamba wanaweza kutuongoza? Mimi binafsi sioni kama utawala uliopita, yani wote mawaziri wote wa utawala uliopita, rais alopita, siwazii kama wako na uwezo mzuri wa kusema kwamba wanaweza kututawala na wakarekebisha mambo yawe mazuri jinsi tunavyotegemea. Siwazii, kwa sababu hakuna kitu ambacho walisahau na hakuna kitu ambacho wanaweza kufanya hata tena wakirudi madarakani. Kwa hiyo Corneille Nangaa licha ya kujaribu kuongea kwa mafumbo, iko nathibitisha kwamba Kabila iko ndani ya M23, lakini sasa kule kujipronounce rasmi ndio ngumu, na ripoti za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba kiongozi wa M23 ni Kabila. Sasa tunangoja tu ile lancement yake officiel ndio iko inasubiriwa. Sasa ambacho mimi naweza kuambia Bakongole ni kwamba jamani, licha ya souffrance ambazo tunapitia, ndio tumepitia souffrance mingi, tunaelewa na pole sana kwa sisi wote, lakini mwisho wa mateso ni furaha, na heri mwisho mzuri kuliko mwanzo mzuri. Unaona kisi M23 ilianza vizuri, M23 Twirwaneho walianza vizuri, moto mingi, lakini leo angalia wako wanaenda wanapoa. Ona basoda wenye balileta sema banatoka ku formation, Soda iko nafanya une semaine, akishaleta akishamaliza anavalishwa kile kigwanda chake, anaitwa anakuwa iko commando. Hana formation militaire, hana nini experience yoyote ile ya arme, maarmema hawazijui, mamunition et tout ça hawajui, lakini ndo wako naongeza ile effectif idadi kujaribu kumaske kwamba wanaweza kuja kusauver watu, lakini hakuna kenye watakwenda kufanya na hakuna sehemu ambako watakwenda, kwa sababu katika hii vita ushindi ni wetu, ushindi ni wa serikali. Ndugu yangu, ili andika date ya leo, ukubali ukatae, ushindi ni wa serikali, kwa sababu dalili zote zinaonyesha kwamba M23 iko naenda mwisho. Hivi unajua Marekani ilisema nini baada ya RFI ya M23 kutoka? Nitakwambia majira ya saa 9. Marekani imesema nini? Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tusiwe na wasiwasi, tusiwe na mashaka. Serikali yetu iko inajipanga na iko inaendelea kufanya kazi nzuri. Unaona waziri wa mambo ya nje katika baraza la Umoja wa Mataifa alizungumza nini? Mambo ni mingi. Unaona, mambo ni mingi sana ndugu yangu. Unapokata tamaa haraka unakuwa pia huko unazidi kuwapa nguvu M23. Lakini tunatakiwa tuoneshe solidarity, tuonyeshe umoja, tuonyeshe ushikamano kwamba tunaweza na tutaweza, na vita hii tunakwenda kuishinda. So hayo ndio ambayo nilikuwa niko nayo kwa mchana huu. Mengine nafikiri tutayazungumza majira ya saa 9 kupitia Baraka1 TV. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pia na kulike Baraka1 TV. Pia usikose kutembelea Mwangaza TV, na matangazo haya unayapata vizuri kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Ni haki kwa kusema bye bye.